Nitakuwepo siku zote isipokuwa siku ya tarehe 13 ya kwanza ili niwepo hapa. Kwa nini? Kila huduma ina shabaha yake. Huduma ya New Life, mojawapo ya kazi yake hasa ni kulea kanisa la Mungu, na njia hii ya kuulizana maswali na majibu, sije ukadhani iko kila mahali. Kwa hiyo tunapopata nafasi kama hii ya sisi kama kanisa la Mungu kuketi chini na kuulizana maswali na kujibizana na kujadiliana, tunapata kitu cha kila mmoja wetu kuwalea wengine. Sio kwamba wanalelewa hapa tu, tunawalea huko huko tuliko. Kila mmoja wetu pale alipo ni balozi wa hii huduma ya kulea kanisa la Mungu likafike mbinguni. Kwa hiyo nilichukulia kwa uzito sana ushirika huu wa leo. Hata wakajaribu kuthubutu kuniambia basi ukimaliza tu anza safari kuja Mto wa Mbu. Nikasema nikimaliza nitatulia. Nikatulia kidogo nyumbani nitafakari na mimi yale niliyojifunza kwenye huo ushirika, alafu asubuhi ndipo nianze safari sasa ya kwenda huko kwenye huduma nyingine. Hii ya kukimbia kimbia haina baraka, kwa sababu hapa tunakula tunashiba, alafu unacheua kidogo unatulia, ili na wewe Mungu akufundisha kuelekeza zaidi. Niwakaribishe katika ushirika wetu huu wa maswali na majibu. Niweke wazi jambo hili. Maswali yote yaliyoulizwa ni ya kiroho, ni ya kibiblia. Kwa upande wa Biblia au maisha haya ya kiroho hakuna aliyehitimu. Kwa hiyo hebu fungua moyo wako, uwe tayari kujadiliana. Tujiweke katika hali ya kujadiliana, kuzungumza kama kanisa la Mungu. Na Yesu alisema mkikutanika wawili watatu kwa jina langu, na mimi nitakuwepo katikati yenu. Kwa hiyo tuamini ya kwamba tukiketi namna hii, kanisa la Mungu likiketi namna hii, Bwana mwenyewe yupo pamoja nasi, Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Na alipo Roho Mtakatifu pana mafunuo. Atakavyokufunulia wewe sivyo atakavyonifunulia mimi. Maana Roho ni yeye yule anayegawanya hiyo namna ya mafunuo na vipawa. Kwa hiyo usisite hata kidogo, ukisukuma moyoni kusema, sema chochote kile unachosukumwa moyoni kusema. Nisipoteze muda, lakini tuna maswali matano. Kwa hiyo katika haya maswali matano, maanake tukimaliza haraka bado tuna nafasi ya kuendelea kuulizana maswali mengine yoyote yanayoweza kutokea. Sijaambiwa hivyo na uongozi, lakini nasikia rohoni kusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usifungwe tu na haya. Tukifikia mahali ambapo tunaona sasa tumefika mahali katika kujibizana na kujadiliana kuhusu maswali haya, uwe huru kuuliza swali lolote au kutoa mafafanuzi yoyote unayotaka kutusaidia kanisa la Mungu. Nitasoma maswali yote matano, halafu tutaanza kujadili moja baada ya jingine. Nisome kwanza yote matano ili uanze kuona tunakokwenda sasa katika fellowship yetu ya leo. Swali la kwanza lililoulizwa ni hili: ni mavazi yepi hayapaswi kuvaliwa, yani kwa wanawake na wanaume? Na nimejaribu kuliweka sawa swali, nasema je, ni suruali? Mbona makuhani wanavaa majoho ambayo yapo katika muundo wa mavazi ya kike? Naomba hoja zote zitoke kwenye Biblia. Huyu ametucondition, anasema hoja zote zitoke kwenye Biblia. Ni kama anatuzuia tusiende sio kwenye mapokeo au nini, lakini anasema hoja au mazoea au mijadala ya hewani, hoja zote zitoke katika Biblia. Ndivyo muuliza swali alivyoweka. Swali la pili, kwa nini Paulo mtume Aliwakataza wanawake wasiseme kanisani? Swali la tatu, kanisa ni bibi harusi na Yesu ni bwana harusi. Waalikwa ni nani? Na nafasi ya Israeli ni ipi? Naye huyu kuna namna naye ametu, sio sasa sio open end. Naye ametu, ingawa anataka tujadili kuhusu bibi harusi, anajua bibi harusi kutakuwa na harusi kati ya bibi harusi na Yesu. Anasema waalikwa ni nani? Lakini ametaja kitu pale, anasema nafasi ya Israeli ni ipi? Naye kuna kitu kuna maana anataka kutuelekeza, lakini hebu tuwe huru kujadili huu mjadala. Narudia hili swali. Kanisa ni bibi harusi na Yesu ni bwana harusi. Waalikwa ni nani? Na nafasi ya Israeli ni ipi? Swali la nne, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 kuna uumbaji wa mtu mwanaume na mwanamke. Je, Mwanzo sura ya pili mstari wa 21 hadi 23 ni uumbaji upi tena? Yaani katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 kuna uumbaji unaelezwa kabisa, mwanaume na mwanamke walioumbwa na Mungu. Ukienda hii sura ya pili inayoitaja mstari wa 21 33 mpaka 33 kuna masimulizi ya mwanaume kulala usingizi alafu ubavu kuchomolewa ndio mwanamke akafanyika. Sasa yeye swali lake ni sasa haya masimulizi yaliyo Mwanzo sura ya pili mstari wa 21 mpaka 23 ni uumbaji gani huo tena? Nadhani imeeleweka. Swali la tano la mwisho, huyu anakoti kutoka waraka kwa Waibrania sura, ananukuu kutoka waraka kwa Waibrania sura ya 13 mstari wa 4. Anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Nini tafsiri halisi ya neno hili? Nirudie, Waibrania 13:4, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Nini tafsiri halisi ya neno hili? Naona ni vyema tuanze ile swali la kwanza, tufuate huo mtiririko jinsi maswali yalivyowekwa. Narudia swali la kwanza, ni mavazi yepi hayapaswi kuvaliwa kwa wanawake na wanaume? Je, ni suruali? Mbona makuhani wanavaa majoho ambayo yapo katika muundo wa mavazi ya kike? Naomba hoja zote zitoke kwenye Biblia. Anataka kusema mavazi, inaonekana kuna mavazi ya wanaume, kuna mavazi ya wanawake. Ni mavazi yepi ambayo mtu wa Mungu hatakiwi kuvaa? Ingawa ninavyomsikiliza swali lake ni kama anamlenga zaidi mwanamke. Mavazi gani ambayo hatakiwi kuvaa? Je, ni suruali? Mbona au kwamba wanawake wasivae mavazi ya wanaume na wanaume wasivae mavazi ya wanawake? Mbona basi anaposema makuhani nadhani na maana wachungaji wa injilisti labda. Mbona makuhani wanavaa yale makanzu ambayo ukiangalia sana ni kama yanaelekeana na magauni? Na kweli wavuta bangi, siku moja nilipokuwa najaribu kuwashuhudia, nilipokuwa katibu wa idara ya vijana, waliponiona wakasema huyu ni mvaa magauni tu. Kumbe ile kanzu wanaona ni walizani ni maaskari wanawafuata, kumbe ni sisi timu ya wainjilisti. Walipotuona wakanitambua wakasema, ah, huyu aliye mbele huyo ni mvaa magauni. Kwa kumbe kanzu ni inakuwa kama gauni. Nadhani ndio hoja ya mwenzetu kwamba yepi sasa yamekatazwa, mwanaume mtu wa Mungu, mwanamke mtu wa Mungu. Je, kwa mfano kwa wanawake, je ni suruali? Mbona hata makuhani au wachungaji wa injilisti wanavaa nguo ambazo zinaelekeana na nguo za kike? Karibuni watu wa Mungu, yaani uwe huru kabisa. Mimi nitajumuisha tu hapa, nitaweka vitu vidogo vidogo, lakini cha msingi sana ni sisi kujadiliana. Nadhani swali limeeleweka. Karibuni.
Mama Mbise unaniangalia sana, nadhani una jambo. Nimeona tu unavyoniangalia, labda unaweza kusema kitu. Tuanzishie basi huu mjadala. Sema chochote unachoongozwa moyoni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kweli kabisa, hili limekuwa swali kwa wengi, hasa kati ya sisi wa zamani na wa sasa, na pia kutokana na eneo watu wanaokaa, wenzetu kule wazungu na sisi huku tofauti. Kwa hiyo ni kweli tukijadili, tuongoze tu Mungu mwenyewe atuwezeshe kuweza kupata hili kwa uhakika, tumridhishe huyu ambaye ameuliza.
Asante sana.
Nashukuru kwa hilo.
Umepigilia msumari lakini hujatoa jibu. Karibu kama kuna.